Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo niruhusu kwa kiduchu tu nimehisi tuweze kusoma, tutoke pale katika kitabu cha Kutoka, yani Exodus. Tulikuwa pale Exodus kwa muda na nikawa nahisi labda tutaendelea zaidi, lakini kuna jambo lingine ambalo nimehisi Mungu akinielekeza ili tuweze kusoma hii leo katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 32. Tutakuwa nasoma kuanzia mstari wa 26 hadi 28. Naam, Genesis chapter 32 from verse 26 to verse 28. Na kabla pale basi niruhusu nishukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema na akubariki popote pale ulipo. Naam. Karibu, na kama ni mara yako ya kwanza hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo naam, chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Naam, katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 32 kuanzia mstari wa 26, Biblia inasema kwamba kisha yule mtu akamwambia Yakobo, niache niende zangu, kwani kuna pambazuka. Lakini Yakobo akamwambia, sikuachi kamwe mpaka umenibariki. Naye akamuuliza, jina lako nani? Yeye akamjibu, Yakobo. Yule mtu akamwambia, hutaitwa Yakobo tena, bali Israeli, kwa kuwa umeshindana na Mungu na wanadamu ukashinda. Naam. Na nikawa na tafakari tu, ukisoma andiko hilo mpendwa mtazamaji, ni kwamba ni wakati ambapo Yakobo amepigana na malaika na akapigana usiku kucha, wakapigana mpaka malaika anafika mahali anasema, naona kuna kucha, kuna pambazuka, niachilie niende. Akamwambia, sikuachilii mpaka unibariki. Napoangalia katika swala hili unapata kwamba alikuwa amepigana usiku kucha akipigana. Hey. Naam, ukimwangalia Yakobo ni mtu ambaye alikuwa ni mkimbizi, ametoroka. Ametoroka kule, ametoroka. Of course nimeongea kuhusu Musa ambaye ametoroka. Yakobo pia alikuwa ametoroka. Alikuwa amenyakua baraka za wenyewe. Kwa hivyo ametoroka kwa sababu anaona, anahofia maisha yake. Kwa hivyo akafika mahali akapata opportunity ya kupatana na malaika na akasema, hata unifanyie nini, hata univunje mguu, hata ufanyeje, sikuachi, sitakuacha mpaka unibariki. Na baada ya kusema sikuachi mpaka unibariki, nakumbuka kibao kimoja cha Wakongo unapenda kuimba, nibariki leo, nibariki, sitakuacha mpaka unibariki. Naam. Kwa hiyo basi napoangalia pale akaweka msimamo kwamba sikuachi hadi unibariki. Na aliposema hivyo malaika akaangalia, na immediately baada ya kumwambia sikuachi hadi unibariki, malaika akajua huyu Yakobo tumepigana naye usiku kucha, sijaweza kuponyoka. Na sasa hivi akisema hadi nimbariki, then he means it, lazima nimbariki ndiye aniachilie, kwa sababu kuna pambazuka, sitaki pambazuke nikiwa hapa. Na ndiposa basi ukiangalia katika mstari wake wa mstari wa 27, Biblia inasema hivi, verse 27, naye akamuuliza jina lako ni nani? Yeye akamjibu Yakobo. Najua wajua maana ya jina Yakobo. Then akamwambia, hutaitwa Yakobo tena, hutaitwa Yakobo tena, utabadilishwa jina. Na ukisikia kubadilishwa kwa jina, ili ni jina ambalo Yakobo amekuwa nalo kuanzia mwanzo. Ni kitu ambacho alizaliwa na akapewa. Ni kitu ambacho kimedumu kwake muda mrefu. Naongea kuhusu kwa mtu ambaye kuna hali ambayo mpaka mwenyewe umejikubali. Unajua kwamba mimi kwetu tulisema hatuwezi soma, hatuwezi pita mtihani. Kwetu tunajulikana kwamba ni watu ambao ni maskini. Kwa hivyo kuna jina ambalo umepewa kuanzia mwanzo. Tunajulikana kwamba sisi ni tasa. Ilisemekana kwamba kwa familia yetu hakuna mtu alipata mtoto. Inasemekana kwamba kwetu hakuna tajiri, kwetu hatawahi nunua gari, kwetu hatawahi jenga, kwetu mpaka ni kitu ambacho kinajulikana kuanzia mwanzo. Eti wanakuanga wachawi, hawezi okoka. So kuna kitu ambacho kimekuwepo na kinazidi kuwepo na kipo. Kwa hivyo umefika mahali ambapo umejikubali. Wanasema jikubali ulivyo. Kwa hivyo you've accepted. Mama, umekaa kwa ndoa muda mrefu na umejikubali kwamba mimi nimepimwa na daktari ikasemekana kwamba siwezi pata mtoto. Kwa hivyo kuna hali ambayo umefika umejikubali kwa sababu imekuwepo kwa muda. Vitu zikiwepo na ziwepo na ziwepo, kuna uwezekano kwa akili ya kiwanadamu kwamba tukaikubali. Mwanzo kinatusumbua, lakini inafika mahali tukaikubali tu, na ukakaa tu hivyo. Ni kama, acha nitumie mfano wenye kila mmoja atarelate nao. Wengi wetu of course, wengi wetu atarelate nao kwamba unafika mahali wakati ambapo labda ulikuwa kijana, ukisonga songa, ukipata, ukitulia kidogo, unapata kamwili kameongeza, umeongeza kilo 2, 3, 4, 5. Inakusumbua mwanzo, unajaribu kuamka asubuhi, unafanya mazoezi kidogo, lakini ikifika wakati unarudi unatulia tena. Unajikubali, unabadilisha mavazi, Unabadilisha, unasema niko sawa, unajikubali. Ukishajikubali unakaa kidogo tena unaongeza. Ukishaongeza inakusumbua, inakusumbua. Unafika mahali unaizoea, unanunua mavazi yanatoshana na hiyo mwili, unajikubali, unasonga. Mwisho unapata kwamba hata ikusumbui tena kwa sababu ishaikubali. Vivyo hivyo ndio watu fika mahali wanakubali hata shida. Unasema sisi ni kama tulizaliwa tu maskini. Nimetafuta kazi haipatikani, ni kama ni mimi tu nilirogwa. Mtu anasema nilirogwa. Hujui uko na zaidi ya mrogi, uko na zaidi ya mchawi, Mungu ni zaidi ya vyote, zaidi ya mganga, zaidi ya kila kitu. Yeye hakuna kinachomshinda. Kwa hiyo basi uko na yeye, lakini ndio huyu bado unafika bado unajikubali tu. Lakini basi katika kule kujikubali, ili kutoka katika shida kama hiyo, ili kutoka katika hali kama hiyo, maana kuna pahali Biblia inasema kwamba mengine kama haya hayatoki pasipo kufunga na kuomba, lakini kuna mengine pia ambayo hayatoki pasipo kupigana. Kuna kiwango cha maisha hutafika pasipo ya kupigana. Kuna hali haitatulia maishani mwako ikae ukae nywee pasipo kupigana. Inabidi upigane. Sisemi kwamba utoke, unaweza kuna ile ambayo unapigana ngangana kabisa kimwili, na kuna zingine ambazo naongea kuhusu kupigana vita vya kiroho, vita vya imani. Unafika mahali ambapo basi unakabiliana mundu kwa mundu na hali. Umefika mahali ambapo unapata watoto wako unafika mahali wanapotea, wanaingia kwa drugs na kadhalika, wanapotea tu, unasikia kingine haka kako na ujauzito, kingine haka na umekaa tu Vitu kama hizi kukaa tu sema Mungu ukipenda. Hapana, ni vitu nasema Mungu, watoto wangu na watoa kwa hiyo kwa huo ufungwa by fire by force. Unafika mahali ambapo mzee wako ndio amepotelea kwa mpango. Wewe unajua wewe ni mke wake na Mungu aliweka pamoja, alafu ndio amepotelea kwa mpango. Mke wako ndio huyo, kuna katoto kamezaliwa kana asili ya Kihindi na nyinyi si Wahindi. Unafika unasema no, I refuse this one by fire by force. Unamkalisha hapo, unamwambia what happened? Huyu mtoto ni wa nani? Si wangu. Unakaa. Kwa hivyo unaona unakaa hivyo, alafu unasema nakataa mambo ya kuzaa mtoto ambao si wa kwangu, hapana, kataa. Kuna vitu hutakaa tu kingoja. Kuna promotion hutazipata hivi hivi tu. Unakaa unasema hiyo nafasi unataka, kuna wengine 100 wanapigania. Kazi ambayo unataka uajiriwe, kuna wengine 500 wanangojea hiyo kazi. So ama wacha hivyo. Uko pale umekuwa promoted, wewe ni kiongozi. Pale ambapo upo kuna wengine kama 6 wanangojea tu utatoka lini waingie. So unakaa pale umetulia, kuna vitu lazima upigane. Yakobo alipigana ndiposa jina lake likabadilishwa tu Israeli. Nawe pia hautakaa tu ndee ukingojea mambo yatendeke, bali ni wakati upigane ndio upate kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako. Sijui nazungumza na nani asubuhi ya leo. Kuna vitu vimekupotea vingi. Kuna unaangalia watu wako wanagonjeka tu, pesa unamalizia kwa madawa, unaangalia kazi yako ndio mtu anataka kunyang'anya, ndio hii biashara yako kuna mwingine amekuja amekuvamia, yani una kesi kotini, huelewi kesi imetoka wapi. Kweli hujafanya hiyo makosa lakini una kesi kotini, umekaa tu pale. Hapana, ni wakati we wage war. Ni wakati to fight. Tunasema kwamba we take our position by fire by force. Umefika mahala ambapo hamuelewani kwa nyumba, mke wako na mme wako mko tu kila mmoja mnavurugana kila kuchao. Si wakati wa kana kungojea, ni wakati wa kupigana. Wahitaji kupigana vita vilivyo vyema vya imani kwa jina la Yesu Kristo. It is time that we wage war against any evil plan of the enemy in Jesus' name. That is the only language tunahitaji wakati wa vita kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akakutende wema, Mungu akakuonekanie. Chochote kilichopotea, chochote kilichonyakuliwa, kilicho chako ndio kinarudishwa, na hakirudishwi tu polepole, kinarudishwa kwa mapanga ya kiroho. We take it by fire, by force. Whatever the enemy took, I decree and declare restoration upon you. Whatever the devil took. Katika wakati huu, nahisi kwamba tunapomalizia mwezi huu, tukiingia katika mwezi mpya, natangaza vyote ulivyopoteza, vyote adui alivyovichukua, vikapate kurejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. I take authority over everything that the enemy took authority of, that I'm supposed to take authority. Nachukua chochote kile, vyote vile, fedha zangu, chochote kile kilicho chako, vyote vilivyo vyetu, twavichukua sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye ametupa, twateka vyote, twavichukua, we take them back in Jesus name. Sijui ni kipi ambacho ulipoteza. Labda ulifika mahali uka give up, ukaachana na mke wako, ukaachana na mume wako. Natangaza urejesho katika hiyo ndoa. Ukafika mahali ukaachana na biashara yako. Natangaza unavipokea tena ulivyovipoteza. Ukafika mahali ukapoteza mali yako kotini, waka rule vibaya. Unarudi kwa appeal tena kwa jina la Yesu Kristo. You're gonna get everything back that you lost. Vyote ulivyopoteza ukavipokea tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na katika yote ni ombi langu kwamba wakati huu chochote ulichokipoteza ukarejeshewe, iwe ni amani yako, afya yako, fedha zako, promotion yako, receive it back in Jesus name, amen. Make sure umesubscribe pale chini ya video kuna neno subscribe. Ni wapo ungependa kusemezana nami, my personal mobile number ili tuzidi kuomba kwa pamoja ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. VMM hapa nawapenda sana. Make sure umesubscribe na Mungu akutende wema. Subscribe hapa chini tuko na neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, subscribe. God bless you. I love you all. Mwah. Bye bye.